Lazima ukutane na fursa kama hizo na ukatoka salama. Sasa pale you qualify. Ndio maana Yusufu alivyoshinda mtihani ule kwa mama Potifa, Mungu akasema yes, ninaye jembe, ninaye mtu ambaye anaweza nikamkabidhi mambo akapeleka. Kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote anamuona, wala mume ule mama hakuwepo, wala mtu mwingine yoyote, wala mwingine yoyote, hakuna mtu mwingine yoyote. Na huenda yule mama alikuwa anampa promise kwamba Yusufu bwana, kama gari utapata, kama nini utapata, una wasiwasi gani? Mimi hapa ndio mchaji, kila kitu napata kwa mume wangu, nitakupa hiki, nitakupa hiki. Lakini Yusufu akasema no, gari lako, fedha zako, nyumba yako, nini chako. Anasema bwana wangu Potifa amenikabidhi vyote, kuwa in charge wa vyote, kasoro wewe hapa. Hajaniambia kuhusu wewe. Na hata hivyo yeye hayupo, lakini Mungu je? Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ukisoma pia kwenye Mathayo sura ile ya 15, sura ya 15 mstari ule wa 10 mpaka wa 14, anasema akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, napenda maneno haya, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni, anasema waacheni hao, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, manake ni viongozi wasiojitambua, na kama hawajitambui manake hawawezi kuwaongoza watu kwenye mafanikio, hawawezi kuwaongoza watu katika kuwaletea tija. Kwa nini? Hawawezi kuwaongoza watu katika kutimiza malengo. Kwa nini? Kwa sababu hawajitambui, hawaoni, hawana ufahamu. Hao ni vipofu. Ndio maana tuko hapa, Mungu anajaribu kutuondolea upofu wetu, anajaribu kutuondolea hali ya kuto kujitambua, anajaribu kutuingizia ufahamu, ili kesho na kesho kutwa utakapopewa madaraka, iwe kwenye taasisi ya kidini, iwe kwenye taasisi nyingine yoyote, iwe kwenye serikali, iwe kwenye chama, iwe kwenye familia, uweze kuwa kiongozi anayeona, kiongozi anayejitambua, kiongozi anayejua makusudi kwa nini yuko pale. Anajua kwa nini yeye ni baba, kwa nini yeye ni mama, kwa nini yuko amepewa hiyo nafasi. Kwa sababu hiyo ataweza kumobilize vipawa na karama za watu wengine ili waweze kufikia makusudi au malengo yaliyokusudiwa. Bwana asifiwe sana. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, anasema wote watatumbukia shimoni, kwa maana ya kwamba hajui malengo yake, hajui kwa nini yupo, hajui. Kwa hiyo hana analoweza kuachieve. Akipewa uwaziri anafikiri amepewa kwenda kutumbua. Akipewa ubunge anafikiri amepewa kwenda kujineemesha. Hapana. Akiwa mchungaji anafikiri amewekwa pale kula bata tu. No. Kiongozi kipofu ni kiongozi asiyejitambua. Na Yesu anasema waacheni hao. Wanakasirika kasirika, wananikasirikia kasirikia mimi kwa sababu wao hawajitambui. Mimi najua nimekuja kuyafanya mapenzi ya baba yangu Yesu. Nimekuja kuyafanya mapenzi ya baba yangu. Naelewa purpose ambayo imenileta hapa duniani. Hao wanakasirika na hawataki utumishi wangu kwa sababu ni vipofu. Waacheni. Hawajui makusudi ya Mungu kwao. Hawajui kwa nini Mungu amewaweka. Wanajiita wachungaji, wanajiita wakuu wa dini, lakini hawajui kusudi la Mungu. Kwa hiyo ni vipofu, wanawapotosha watu wangu, hawawafikishi kwenye malengo Mungu aliyokusudia.
Hawawaambii dhambi zao, hawawaambii watubu, wanawapakapaka mafuta. Hao ni viongozi vipofu, waacheni. Kiongozi yeyote asiyejitambua hawezi kujua malengo yaliyokusudia. Ataoa mke lakini hawezi kujua kwa nini ameoa. Muulize kwa nini umeoa? Sema kwa sababu labda niliona umri wangu umefika, sasa wenzangu wote wanaoa, kwa hiyo bidi na mimi nioe. Wewe umefeli, nakwambia kabla hujaoa. Yaani hiyo ndoa ilishafeli kabla hujaingia. Ni lazima uanze kujiuliza sasa hivi, kwa nini naoa? Kinachonipeleka kule ni nini? Nakumbuka siku zote ndoa, taasisi ya ndoa haikuanzishwa na mtu yeyote duniani. Ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Manake Mungu alikuwa na makusudi yake. Sasa ukitaka kuyajua wakati unaoa, wewe nitafute. Nitakutengenezea nini? Nitakutengenezea nitakufundisha kwamba kwa nini unaingia huko na unapaswa kufanya nini. Vinginevyo unaweza ukakaa siku chache tu alafu ukasema ukatoka. Lakini ukijua purpose, yani purpose itakufanya uvumilie mambo mengine yote ili ufikie lengo. Kwa sababu siku zote Mungu huwa hakupi mtu mkamilifu. Hayupo. Tafuta mwanaume aliyokamilika, hayupo. Kama unabisha, kamuulize mke wangu, atakwambia. Unatafuta mwanamke mkamilifu, hayupo. Lakini Mungu anakupa mtu ili wewe umtengeneze. Sasa watu ni wavivu wa kutengenezana, unajua. Hawana uvumilivu wa kutengenezana. Anataka ready made. Mimi nakwambia haipo ready made. Haipo. Lazima umtengeneze, lazima muongee, lazima mvumiliane, lazima msemeshane, lazima msikilizane, lazima, yani mnakwenda back and forth. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu akitupa nafasi labda tutengeneze timu ya wale tu wanaotaka kuoa na kuolewa, alafu tunongonezane kidogo. Wale ambao wako tayari wanasema sasa ndio wako tayari tayari. Kabisa. Hata kama ni watu watano, ni watu 10, haina shida. Tutakaa mahali tutaambiana vizuri zaidi. Maana experience yangu sio ndogo, miaka 15 jamani ya ndoa, 10 na ngapi, sio midogo, ni mingi sana. Kwa hiyo naweza nikawachia vitu tu vitakavyowasaidia saidia. Manake mimi mwenzenu ile level ya kununiana nuniana ile ishapita sasa hivi. Yaani umekaa umenuna siku mzima usemesha, yani ile ishapita, kwa sababu nikajiuliza hata nikinuna siku nzima bado huyo si ni mke wangu tu. Hata ukinuna siku nzima bado si mume wako tu. Kwa hiyo hata ikitafika mahali unajichekesha chekesha, mambo yale yanakwisha, basi mnapita mnaendelea hivyo. Lakini kwa level hizi za kwenu ndio mnaanzaanza, mtanuniana sana tu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukishafikia maturity fulani unasema ngoja tu hapo poe basi tukae tuyazungumze twende mbele, kwa sababu liko kusudi linalotuweka sisi pamoja. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ndio maana Yesu akasema kwenye Yeremia 3:15, anawaambia nitawapa wachungaji watakaowalisha kwa ufahamu na maarifa, nitawapa viongozi watakaowatunza kwa maarifa na ufahamu. Manake kiongozi asiye na maarifa, asiye na ufahamu, mchungaji asiye na maarifa, asiye na ufahamu, hawezi kulitunza kundi, hawezi kuliongoza. Kwa hiyo Mungu anaposema nitawapa wachungaji, inamaanisha nitawapa viongozi watakaowatunza, watakaowaongoza kwa maarifa na ufahamu. Manake kiongozi ambaye amepoteza maarifa, ambaye amepoteza ufahamu, unajua hawezi kutunza nyumba yake, hawezi kutunza taasisi, hawezi kufikia malengo. Ndio maana hakuna kitu kibaya kama kuwa na kiongozi ambaye hajitambui. Ni mzigo mkubwa. Ni mzigo mkubwa. Manake mtakuwa mnazunguka tu, hamwezi kuendelea.
We angalia, ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari ule wa 15, unawaona pale wale midwives, wale wakunga. Mfalme anawaambia, kwa sababu mfalme Farao wakati ule amepata hofu kwamba Waebrania wale, Wayahudi wale wanazaliana kwa kasi. Na akasema hawa tukiwaacha wakizaliana hawa watakuwa wengi, watakuwa na nguvu, alafu wataungana na maadui zetu, watatutawala. Kwa hiyo akawa amekusudia kila mtoto wa kiume anayezaliwa auawe ili kuua uzao. Kwa hiyo akawaambia wale wazalishaji wakunga wale kwamba Mwebrania yoyote akizaa mtoto wa kiume hakikisheni mmemuua, akizaliwa wa kike mwekeni hai. Lakini wale wakunga kama viongozi waliokuwa wanajitambua, unajua walipima kwanza kauli ya kiongozi wao, ya mfalme, wakaipima. Mtu anayejitambua, kiongozi anayejitambua siku zote, maneno yakija kwake anayachekecha, anayajaji. Hayachukui tu face value wholesale, hapana. Hayachukui kwa ujumla ujumla tu. Ameambiwa, ameletewa taarifa, anapima kwamba maneno haya, statement hii ina faida kwa taifa langu au ni hasara kwa taifa langu. Akishajua sasa anajua mahali pa kusimamia kwamba hiki ninachoambiwa kina faida kwenye ndoa yangu au kina hasara kwenye ndoa yangu. Anapima alafu anafanya maamuzi. Kuna dada mmoja alikuwa ameolewa na jamaa kuwa mfanyabiashara. Jamaa biashara zake zilikuwa zinaenda vizuri sana na mtaji wake ukawa umekua. Wakazaa watoto wawili. Wakaingia ingia huko kwenye mikataba mikataba na serikali na nini. Baadaye mambo yaka backfire. Kwa hiyo benki ikachukua pesa huku na kule na nini, akafilisika, akaja zero ground. Kwa hiyo maisha waliokuwa wanaishi hayakuwa tena katika standard ile waliokuwa. Sasa mama wa mwanamke anamwambia mtoto wake, bwana ameshafilisika namna hiyo, unakaa unasubiri nini? Ndoa ya Kikristo. Unakaa unasubiri nini? Ondoka kwa huyo mwanaume, njoo huku. Sasa dada kwa sababu alikuwa hajitambui, akasikiliza sauti ya mamake bila kuichekecha, kwa sababu mtu anayejitambua utakapomwambia neno lolote lazima aliangalie, alipembue kama linaleta tija kwenye familia au linaleta uharibifu, kama linaleta tija kwenye taifa au linaleta uharibifu. Lazima aangalie. Yule dada kwa sababu hakuwa anajitambua, alimuacha yule mwanaume. Akawachukua watoto wake akawapeleka kwa mama yake. Mama yake anawaambia wale watoto, baba yenu hawezi kuwatunza, ndio maana nimewaleta huku. Jamaa alisikitika sana. Akachukuliwa yule jamaa na marafiki zake, akakaa kwa marafiki zake miaka miwili akijaribu kutafuta nguvu za kujiimarisha tena. Baadaye Mungu akamsaidia, akapata kazi, akanunua gari, anamwambia mke wake, bwana rudi. Sasa dada anaona haya, kama hakuweza kusimama na mwenzake wakati wa shida, anawezaje leo kurudi wakati mwenzake ameteseka, amekuja tena Mungu kamsaidia, amegain, anaanzia wapi? Jamaa akamwambia rudi, mimi yote hayo nimeachilia. Lakini nini nataka nikuonyeshe ni kwamba yule dada hakuwa anajitambua, kwa sababu Musa alipokuwa mtu mzima alisema nini? Alisema ni heri kwenda kupata shida na watu wa Mungu kuliko kupata raha kujifurahisha kwa muda kitambo. Akaamua kwenda kuteseka na watu wa Mungu. Yule dada alitakiwa kumwambia mamake kwamba anacho ni wa kwangu, hana ni mume wangu, Mungu ndio amenipa. Kabisa. Mtu anajitambua anapaswa kusema namna hiyo. Tena anakuwa mkali kabisa, anamwambia kwamba msiniingilie kwenye ndoa yangu, anacho ni mume wangu, hana ni mume wangu, kwa sababu liko kusudi ambalo Mungu ametuwekea pamoja, ninyi hamwezi kulijua.
Amen.
Ndio maana hata ule mke wa Ayubu alipomwambia Ayubu, kwani mpaka sasa hivi bado unashikamana na huyo Mungu wako? Hebu mkufuru ukafe. Angalia, amechukua watoto wako, amechukua vitu vyako, amechukua na bado ameachia ugonjwa, amekupiga. Ayubu alimwambiaje? Ayubu alimwambia, wewe unanena kama mmoja kati ya wanawake wapumbavu. Tupate mema tu kwa Mungu, tusipatwe na mabaya. Maana yake mahusiano yangu na Mungu hayako kwenye vitu. Mahusiano yangu na Mungu hayako kwenye pesa. Yaani pesa ni matokeo tu. Zipo au hazipo, mimi na Mungu hatuwezi kuachana. Bwana asifiwe sana. Nina vitu au sina vitu, siwezi nikamwacha Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu kwangu. Kwa sababu Ayubu alijitambua, unajua, alijitambua, lakini mwanamke hakuwa anajitambua.
Amen.
Kwa hiyo wale wanawake wakunga wale walipoupembua ule usemi au ile amri ya mfalme, wakaona kabisa haina mashiko. Wakaona kabisa hii amri ni ya kuangamiza taifa, na sisi Mungu ametuweka kwa ajili ya kusimamia manufaa na interest za nchi. Tunauaje uzao? Tunauaje uzao? Maanake Mungu ameweka karama na vipawa ndani ya watu, na sisi tumeweka kama viongozi kuhakikisha tuna preserve, kuhakikisha tunalinda uhai wa watu. Ndani ya uhai kuna vipawa, na katika hivyo vipawa ndiyo nchi inaimarika.